Yanga mzee hawatabiriki ndani na nje, wako fiti, wana umoja, viongozi wao kila mahali wanaenda, wachezaji wana fighting spirit kuliko wachezaji wa Simba. Yaani wachezaji wa Yanga hata kama hawajaambiwa na viongozi wao pambaneni, wao wenyewe wanajua namna ya kupambania logo zao, namna ya kumwaga jasho.
Kiwanjani.
Hii logo, hizi logo sio kwamba zinawekwa kwa ajili ya mapambo. Hizi ndo nembo ya club. Sasa mchezaji anatakiwa kupambania nembo ya club, sio kumpambania kiongozi fulani. Baadhi ya wachezaji wa Simba wanawapambania viongozi kwamba nataka leo nimfurahishe fulani leo, nacheza kwa ajili ya fulani. Ndio Loemba leo anatembea uwanjani huko hivi, na kati bado ndo kwanza anaanza kazi.
Anavimba.
Wenzako wa Yanga muulize Max lini amepumzika? Yaani Max piga huwa garagaza kila mechi anacheza.
Mpaka unamuonea huruma, anavuja jasho lile.
Yaani mpaka akienda kukamua jezi yake ile karibia ndoo nzima ya maji, yani jasho lile.
Duke Abuya yule.
Duke Abuya anamwaga jasho pale. Angalia wachezaji wanavyojituma pale. Wanamwaga jasho kwa nini? Kwa sababu ni logo, brand, kwamba okay tutaondoka lakini hii logo hii wanavaa kwanza husika. Tunaenda kupambana kwa ajili ya club, tunaenda kupambana kwa ajili ya kutetea maslahi ya mashabiki wao. Lakini mwisho wa siku wa Simba wakifungwa wanatoka sare mfululizo na wana uwezo wa kushinda mechi zao. Sasa paka usikie kelele za viongozi nje ndio ushinde? No. Sometime you have to think about logo. Yaani hii ndio brand ambayo imekufanya usajiliwe. Haujasajiliwa kwa ajili ya kuja kufurahisha kiongozi fulani. Umesajiliwa kwa ajili ya kupambania logo au brand ya taasisi fulani. So Simba hiyo ndio wachezaji wao wengi hawana. Hiyo fighting spirit na hiyo discipline ya upambanaji. Kumwaga jasho hadi dakika za mwisho, Simba ndio kitu hawana. Na hapo ndio Yanga wanakuwapigia gap. Hata kama Yanga akifungwa, engineer waga anakaa na wachezaji wao, anaanza kuwa encourage, anawa motivate, jamani tumefungwa, tutasimama tena, tutaondoka tena. Lakini kwa upande wao sasa Simba Sport wakifungwa kawaida tu wataenda kula nyama, watarudi uwanjani, yani kama vile hakuna ambacho wameshawahi kupoteza. Lakini kumbe wamepoteza misimu minne. Lakini kipindi hiki Simba hakupaswa kutoka sare hata mbili. Ile na Yanga umetoka nayo ni kwa sababu mechi mwamuzi alizingua, sio? Lakini baada ya hapo Simba hakupaswa kutoka sare yoyote. Ametoka sare za kizembe sana, ile ya Pamba, katoka sare na ile ya Dodoma, si ndio? Ametoka sare na Azam, ametoka sare na Azam. Simba alipaswa kulipa kwa sababu amefungwa mara mbili. Anatoka sare na TRA, ndio mechi ambayo Simba alikuwa na uwezo wa kushinda. Sasa amekosa nafasi nyingi sana pale. Kwa hiyo hizi sare mfululizo mfululizo zinaenda kuwatoa kwenye ramani. Sare 6 kwa Simba ni kitu ambacho ukisema unataka kushindana na Yanga ambayo kama vile wameflop kipindi hiki na bado anaongoza ligi ni uongo. So Yanga ni kweli ametoka sare 5, lakini amerudi sasa. Tayari wachezaji wake wameanza kurudi. Ile fighting spirit and discipline yao imeanza kurejea. So, wanasogea sogea taratibu taratibu, wataanza kujijutia zile sare walizozitoka hapa katikati. Walitoka sare na Pamba ikawaharibia, wakatoka sare na Azam ikawaharibia, wakatoka sare na nani tena na TRA ikawaharibia. Kwa hiyo hiyo pengine wangekuwa hizo sare zote ambazo nazizungumza leo Simba ameshinda, angekuwa juu pale, angekuwa anaongoza ligi na pengine angekuwa comfortable zaidi. So wakati Yanga iko hohehahe, Simba alikuwa anapaswa kushinda mechi zake, lakini yeye bado alikuwa na dema dema. Sasa anakumbuka shuka kumeanza kukucha, lakini Fountain wana hali mbaya kushuka daraja, hali yao ni mbaya mno. La leo wamefungwa kiulaini kabisa. Walikuwa wanataka kuwatibulia Simba msimu uliopita, unakumbuka tulienda Babati, Ladack Chasambi akajiweka ngome ikaisha sare ya 1-1, na ile ndio iliyoharibia Simba kabisa hata kwenye ubingwa.
Ileta shida sana. Mpaka na Ladack Chasambi mwenyewe.
Chasambi imemtoa kwenye reli mpaka leo. Bana tuondoke au sio?
Sawa, tunaondoka, lakini nilikuwa naondoka na sekunde 10 hizi. Steve Barker ndiye kocha ambaye anawakimbiza Yanga kwenye kuwania ubingwa. Azam tunasema sawa, lakini kwenye michezo 18 ambayo kacheza Azam sawa na Yanga, Azam yeye ka draw 10 kashinda 8. Timu pekee ambayo ameweka rekodi ligi kuu Azam FC. Kacheza michezo 18, 10 ka draw. Mimi namuongelea Steve Barker, umemuona mbinu zake. Ni kocha ambaye unamuona yuko sawa sawa kwenda kulipambania taji la ligi kuu, au ni kama unaweza kusema kwa mwaka huu namwacha kwanza, simdai?
Na no, ni kocha mzuri, anaweza kupambania ubingwa. Simba wana timu nzuri ya kupambania ubingwa, wakiacha mambo mengi ya nje ya uwanja, wakiacha kelele kelele nyingi za viongozi, wakiacha maneno maneno, mashabiki wanapigana mawe, wakitulia, wakijenga timu pamoja, Simba wanaweza wakachallenge.
Mashabiki sasa hivi wanapigana mawe.
Sio kwamba Yanga ndo wamekuwa bora sana. Yanga unajua, Yanga wana timu nzuri lakini awamu hii wamedrop, hao hata wao wenyewe wanakiri hilo. So Simba ndo mtu wa pekee ambaye anaweza akamkimbiza nani? Akamkimbiza Yanga. So Steven Barker anayo quality na yeye, lakini pia ana uwezo, ni kocha mkatili sana, lakini naye pia anapaswa kubadilika kwa sababu kuna baadhi ya wachezaji ameua viwango vyao, wanaanza kusahaulika sasa. Mtu kama Morris Abraham hampi nafasi ya mara kwa mara, so anampoteza kwenye bench, lakini kuna baadhi ya nyota ndo watapewa nafasi kila kukicha. Mtu kama Anise
Kuna ndugu yako yule Nabi Kamara
Nabi amepotea kabisa. Nabi ndio versatile, alikuwa ni mchezaji kiraka ambaye anatumika kama fullback wa kushoto, kama beki wa kati, kama kiungo wa kati wakati anaingia pale, na watu walisema pengine Simba ukata unaisha wa kutumia wachezaji wa pembeni.
wakati anakuja
This time Nabi hatumiki kabisa. Yaani it's better Mbegu akaingia, lakini Nabi hatumiki. So nafikiri ye mwenyewe selection yake ya kikosi Inamwangusha, lakini kuna muda anatamani kutumia wachezaji wake wale wale, kwa sababu kila siku anacheza anaonekana pale.
Kwa anajua jinsi ya kukabiliana naye.
Yes, Anicet Oura. Mechi nyingine tena leo anakamatwa na Fountain. Mechi ya Dodoma alikamatwa, mechi ya TRA alikamatwa, mechi ya Azam alikamatwa. Kwa nini anakamatwa mfululizo hata ile ya Pamba? Anakamatwa kwa sababu tayari watu wanajua njia zake na wanajua kikosi hakibadiliki. So akienda kufanya homework yao, wanaifanya homework hadi asubuhi kwamba tutamkamata Libasse, tutamkamata Anicet Oura. Tukiwashika tu hao Simba haendi popote. Lakini leo ukasema mimi naanza na Loemba, naanza na Elie Mpanzu Kibisawala. Hao wengine kwanza wapumzike, Fountain Gate wepesi kabisa. Baadaye Chasambi, baadaye Morris Abraham. Baadaye Chasambi, baadaye Morris Abraham. Hakuna shida, lakini ukisema leo ukiangalia kikosi, huyu hapa Anicet Oura, Libasse Gueye, sijui hiyo sio sawa. Hiyo sio sawa. Yaani iko siku ataanza kutamani sasa kuwatumia wachezaji wake ambao anaweka bench, alafu hawatamuonyesha kilicho bora kwa sababu hawatamsaidia, kwa sababu walikuwa watumiki na miili bado haina wanasema haina momentum.
Hawatamsaidia.
Bado gari halijachanganya, so lazima achange katika hilo ili akapambanie ubingwa wenyewe, kwa sababu magoli ya mfungo matatu, lakini tumeshazungumza ya Libasse tumezungumza, tukazungumza waliojifunga wale jamaa Mgunda, lakini pia tumezungumza bao la Chama.
Pini Loemba.
Tumzungumzie nani umesema?
Ino Jospin Loemba.
Joseph Loemba. Katika wachezaji ambao walikuja kwa makeke ni Joseph Loemba, lakini kiusema kweli kwangu mimi kama Friji Bovu siridhishwi na aina yake ya uchezaji kwa sasa. Mimi binafsi siridhishwi, na mimi ni msema kweli. Sijalamba asali popote. Unajua kuna wachambuzi sasa hivi wamelamba asali eh? Wao kazi yao ni kusifia, kusifia. Joseph Loemba aliyokuja na huyu wa sasa ni tofauti. Na kuna watu watajificha kwenye mgongo kwamba jamaa alipata majeraha, sijui ameshindwa kurudi kwenye ule ubora wake. No, hajapata majeraha makubwa ambayo pengine yalimfanya yeye akae muda mrefu nje, lakini ni kocha alikuwa hataki kumtumia, alikuwa anataka kuona anaimarika. Hajapata ile majeraha kabisa kumlaza kitandani kwa muda mrefu. So unaelewa eh? Lakini Joseph Loemba hata alivyokuja alikuwa anaonyesha ni machachari sana, lakini kwenye end product bado alikuwa sifuri, kwamba atakupa vitu vingi uwanjani, atafanya timu na kuwa busy sana kucheza kwenye final third ya mpinzani, lakini kwenye kuamua tukio kwake ndo mtihani. Wewe niambie, Joseph Loemba ame create chances ngapi, ame assist ngapi? So anapaswa kulearn vitu vingi sana kwa Chama, kwa sababu pia yeye ni namba 10 ujue. Amepewa jezi namba 10 ambayo alikuwa anavaa Jean Charles Ahoua. Jean Charles Ahoua alipewa hiyo jezi Pape Ousmane Sakho. Pape Ousmane Sakho alikuwa anakula uzi namba 10. Sakho alikuwa anafanya matusi sana, unakumbuka eh? Na unampa jezi mtu kama Ino Joseph Loemba jezi namba 10 na watu wakategemea. Na of course ukiangalia sio mchezaji mbaya, he's a good player, lakini ile jezi namba 10 ni nzito sana. Anapaswa kuitendea haki kweli kweli, anapaswa kuipambania kwa sababu sio kila jezi mtu anaweza kavaa. Kuna jezi za kuvaa 39, 28, 40 huko, kama wewe mambo yako hayatokei. Sasa yeye amepewa jezi nzito, lakini anafanya mambo mengi sana, mambo mengi ambayo sio ya msingi uwanjani. Joseph Loemba, alafu kuna kitu kama kuna watu wanatazama, nafikiri hii video pia hata watu wa Simba viongozi watazame au benchi la ufundi. Joseph Loemba anaonyesha kama ameshakuwa star. Yaani Joseph Loemba anacheza pale Simba, he act like a star tayari. Hata akifanya kosa kidogo au mwamuzi akikosea wa pembeni anamfuata, anaongea na mwamuzi, anacheza na jukwaa. Of course ni Wakongo wengi wako hivyo. Ni mchezaji mzuri sana.
Anajikuta
Anajikuta tayari ameshamaliza, lakini ndio kwanza anaanza kuingia kwenye mfumo. Ana sijui nani anamdanganya. Sijui nani anamdanganya, bado hajakamilika. Joseph Loemba bado hajakamilika. Anahitaji muda wa kutosha aendelee kuonyesha kile ambacho anacho, kwa sababu watu wamempa, wamemwamini na anapewaga nafasi acheze kama namba 9 wa uongo, false number 9. Lakini still bado kuna vitu vingi sana anavikosea. Anakuwa na mambo mengi, hapigi pasi za magoli, hafungi, muda wa kufunga anapaisha. Hata mechi dhidi ya Yanga, Joseph Loemba alikosa magoli mengi. Yeye na kipa anapaisha, yeye na kipa anapiga pasi, anafanya mambo mengi sana, lakini ni mchezaji mzuri. Kama ataamua kutulia, Simba anaweza akawa na hazina kubwa sana wachezaji, kwa sababu Joseph ana kasi, lakini pia ana uwezo wa kupiga mtu vyenga na kuvunja watu migongo. Yaani hiyo ndo kazi anayoiweza. Lakini watu hawaangalii vyenga vyako, watu hawaangalii kukimbia kwako, watu wanaangalia end product yako, na watu wanaangalia namba zako. Una takwimu zako zinasemaje mwisho wa msimu? Kama itafika siku 365 hujafunga goli, unakuwa mjadala kama ulivyokuwa Kibu Dennis alikamwa aliuzua tu akasema bwana Kibu Dennis siku 365 hajafunga goli na ikatrend. So kama ufungi watu watakutemu huko. Leo nimeona watu wanamjadili nani? Chobwedo. Chobwedo ataenda Simba sio? Lakini na ukiangalia mpaka sasa hivi amehusika na magoli mawili. Ana assist moja, ana goli moja.
namba zinamkata.
Lakini namba zinamkataa, lakini ni mchezaji anayemwaga jasho, anatumika kwa ajili ya kwenda kuifanya timu ikimbie muda mwingi.